Hello Tanzania, mimi ni Brightness Boaz wa MwanaHALISI TV. Waswahili wanasema hakuna chenye mwanzo kinachokosa kuwa na mwisho. Na sasa safari ya siku 62 za rais wa bunge na madiwani za kujinadi kampeni zinafikia tamati. Pia Wanaswahili wanasema mwenye kisu kikali ndiye mla nyama. Na sasa tayari wananchi wameshasikiliza sera za wagombea hao wote waliopita kwenye kampeni zao, na kesho ndo siku za kumchagua yule atakayeenda kuongoza nchi yetu katika mwaka 2020. Wagombea hao wataenda kuwania kura za wananchi milioni 29 waliojiandikisha kupiga kura hizo. Twende mtaani tukaongee na wananchi, tusikie wana maoni gani katika siku hiyo ya kesho.
Kwa uchaguzi, mi ningetoa tu ushauri kwa watu wote, hasa vijana, waweze kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yao ya msingi. Kwa maana usipoitumia hiyo haki yako ina maana utakuwa haujatimiza wajibu. Kwa kuwa kama unataka mtu yoyote akuongoze unayetaka alete maendeleo, inabidi upige kura ili aweze kumpata huyo kiongozi anayetakiwa kupiga kura. Kwa kusema ukweli, kwa swala la vyombo vya usalama kwa ajili ya usalama wa nchi kwa Tanzania, sina shaka nalo sana. Najua usalama wa nchi yetu uko salama kabisa, kwa sababu, lakini kitu ambacho labda ningetaka kutoa ushauri zaidi ni kwamba watu watii sheria, yani watii ile mamlaka walioambiwa. Watu wakishapiga kura warudi nyumbani, waepuke mkusanyiko nini, kwa sababu katika hiyo mikusanyiko ndio huko kunatokea wakati mwingine na jazba na vitu gani ambavyo vinaleta vurugu. Amani ya nchi yetu, mimi hicho tu ninacho kiweza kuzungumza. Amani ya nchi yetu ni ya muhimu mno mno zaidi ya kitu chochote, kwa sababu ikitokea mfano vurugu, mara nyingi akina mama na watoto ndio wanapata madhara makubwa zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri tukatii, tukashapiga kura watu wakarudi nyumbani, kwa sababu ikitokea vurugu yoyote Tanzania tutakimbilia wapi sasa hivi, wakati si wenyewe tumebaki hapa na amani ambayo imetoka kwa Mungu, ambayo inahitaji pia kusimamiwa.
Umejiandaje?
Mimi nimejiandaa nikiamka asubuhi niende kupiga kura kwa vizuri, nirudi nyumbani nisubiri matokeo. Umuhimu wa kuchagua viongozi ni kwamba unaangalia, unapanga misingi ya maendeleo ya baadaye, kwamba kiongozi huyu anaweza akanifaa akanitoa hapa tulipo kutupeleka sehemu nyingine. Na vijana waangalie, wasiwe na ushabiki kula kwenye nini wanaita kwenye kampeni. Kuna sera, wazichambue zile sera. Sera zipi zinaweza zikatupeleka kwenye maendeleo.
Naliona katika jicho la ambalo la amani, upendo na matumaini katika viongozi wetu watakuja ambao watakuwa bora, na tunaomba kwamba kila raia, kila mwananchi aende kupiga kura kwa amani, na akitoka pale arudi kwake, asikae pale kuanzisha ugomvi na asubiri majibu yake.
Wewe ni mara yako ngapi kupiga kura?
Mimi ni mara yangu ya kwanza.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza, alafu namchagua mtu ambaye labda atakuja kuniletea manufaa katika nchi yetu, na kwa mimi nitakuwa labda nimempenda zaidi.
Kwa nini labda? Ina maana haujajiridhisha na sera zake
Nimejiridhisha na nimemkubali na 100%.
na unamtegemea.
Namtegemea.
Ukiwa kama kijana, una maoni gani kwa vijana wenzako katika siku ya kesho?
Kama kijana na maoni kwamba vijana wote, sio kwamba ukienda kupiga kura kwamba labda mpaka upate kitu fulani, kwa sababu wengine wanataka labda mtu aongwe. So hivyo kwamba vijana wote tujitokeze, twende tukapige kura na tujitahidi kulinda amani ya nchi yetu hivyo. Nahitaji kwa sababu kiwango cha umri wangu kishafika, na cha pili nahitaji kupata kiongozi bora ambaye ataweka demokrasia yetu katika ustawi wa jamii na usawa.
Asante sana.
Asante.
Wewe una lipi la kuzungumzia katika hili linalo?
Mimi sina jipya, sema nawatakia kila la heri, watu waende kufanya uchaguzi vizuri, bila ugomvi, bila nini.
Moja kati ya watakaopiga kura. Na joto hili la kupiga kura kuanzia siku ya leo mpaka ya kesho unaonaje?
Mimi napenda watu wapige kura, wamalize, warudi nyumbani, waache askari wafanye kazi yao.
Sawa, asante.
Mimi kwangu mimi nikishapiga kura tu naondoka zangu nyumbani naenda kutulia kimya. Tasikiza kwenye redio au nitaangalia kwenye vyombo vya habari. Media zipo, kuna simu, kuna TV.
Unazungumziaje joto hili la kampeni lililokuwepo na mpaka hii hali ya sasa ya uchaguzi unaizungumzia?
Amani ipo, tuna wasiwasi kwa sababu Tanzania tushazoea hiyo mambo ya fujo, tena tushajifunza, tumeangalia nchi za wenzetu na mpaka kesho bado tunaangalia. Kama Lebanoni huko, kama huko sijui Nigeria tushaona. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tushaona. Sasa hivi mtu aache ugali wako, unaona kama kazi kama hivi utule nyumbani ndani ya wiki itakuwaje? Corona tu peke yake tumeshatufikisha pazuri. Haya sasa tukiingia kwenye uchaguzi tutafanyaje?
Kampeni imekuwa nzuri, tunasikiliza, kila mtu tunamsikiliza. Kwa hiyo kazi ya kila mtu kuchagua yule anaona nani hii mwenye maendeleo mazuri atakayemsaidia maishani. Sisi wananchi tunachoomba ulinzi tu wa kutosha, na tunamwomba Mungu sana kwa huo uchaguzi mzuri usiokuwa na vurugu ya aina yoyote. Tunamwomba Mungu sana kwa hilo. Umuhimu wa kiongozi, tunataka maendeleo, mambo mazuri kama hivi yanavyofanyika. Naona ndio hivyo, kumchagua kiongozi bora.
Tumewasikiliza wananchi kile walichoenda kusema na maoni yao kwa serikali, pia kwa jamii nzima. Mimi ni Brightness Boaz wa MwanaHALISI TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli hii. Nyuma ya kamera nipo na Hamisi Mguta. Bye bye, Brightness Boaz. Tukutane katika vipindi vingine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.